Kwa hiyo kwa kifupi ni watu ambao wanahitaji kulipwa vizuri, kupewa insurance, kuangaliwa vizuri, lakini wafate sheria. Sasa kuna wakubwa zao wanaoagiza hawa kuumiza watu. Ukiagizwa maagizo ya kijinga usiyafate. Tafadhali. Tafadhali sana. Na sisi tukichukua nchi hatutatoa askari wengine Sudan. Na hii nchi imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda. Uongo kweli? Wangapi wanasema imeenda, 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 imeenda? Hii imeenda. Tunaelewana vizuri? Hatutatoa askari Sudani wala Zambia. Tutawatumieni nyie. Sana sana tuta improve maisha yenu. Sasa tumewasema sema hapo wakawaletea warau uniform za kijani hizi za kivita vita. Na viatu vipya vipya leo nimeona. Nilikuwa natembea mwingine amevaa cha kijani, mwingine cha blue. Sasa kuwasema sema huku kuna wasaidieni. Hata correction wataongeza. Sawa sawa. Kwa hilo la kwanza nitaka kulisema hilo. Na kwa kifupi Mroho nisikilizeni. Watu wa Mroho nisikilizeni. Nimesema hivi, wote tunateseka. Kwa tukianza kugusa matatizo moja moja, hawa watu wajinga walioko madarakani wameshindwa kabisa kuongoza nchi. Sera ya afya. Sera ya nini? Inasema hivi, kila kijiji kiwe na zahanati. Kila kijiji. Zahanati, sio kama mnaweza kuelewa tofauti ya zahanati na kituo cha afya. Mimi ni mwalimu, naenda taratibu. Sisi walimu tunataka ukifundisha wanafunzi wakwambie wameelewa. Sawa sawa. Zahanati ni kile unachokwenda unapimwa, wanaangalia malaria au amiba au nini, unapimwa, wanaangalia, unapewa dawa, unaenda nyumbani kwako, hailazi. Hiyo inatakiwa kula kwenye kila kijiji. Inatakiwa iwe na zahanati. Miaka 65 iliyopita, leo hapa Mroho mna zahanati ngapi bwana? Mroho nzima nani ya imini jimbo zima ziko ngapi? Ngoja bana mbunge aniambie ziko ngapi bana?
Hazina dawa.
Anasema hazifiki 15.
Hazina dawa.
Sasa tuache kwanza hata madawa kuwepo tu. Hazifiki 15. Sasa afande askari, miaka 15, miaka 65 wamejenga 15 hapa Mroho. Na sheria au sera inasema kila kijiji kiwe na zahanati. Hapa kuna vijiji 65. Sasa ili wajenge 15 nyingine wanahitaji tena miaka 65 mingine. Iwe miaka 130. Hapo watakuwa na zahanati nusu ya zilizopo. Ili waongeze zingine tena 35, tutahitaji tena miaka mingine 65, iwe miaka 200. Haya, kituo cha afya kinakuwa kwenye ngazi ya nini? Ya kata. Kutoka zahanati kwenye kijiji umeshindikana, unapelekwa kwenye kata. Kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya. Kituo cha afya ni kile ambacho moja, kinakuwa na ward ya watoto, kinakuwa na ward ya kina mama, kinakuwa na general ward na kinakuwa na ward ya wanaume. Halafu kinakuwa na maabara kubwa, kina theater, sema theater. Theater hicho ni kizungu, chumba cha upasuaji. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mama mimba imeshindikana, aende kwenye kata yake, anapasuliwa, mtoto anatoka, mama anabaki salama na mtoto anabaki salama. Kina mortuary. Kina nini? Mtu akifa anawekwa pale, familia inajiandaa kwa mazishi. Sasa kata jimbo zima la Mbozi ambalo lina kata 13, viko vingapi? Viko vingapi? Sasa miaka 65 viko viwili. Ili wajenge viwili vingine tunahitaji 65 mingine. Si, hivi nyie mnanielewa vizuri nyie? Wangapi wanaelewa ninachokisema? Nyosha mkono.
Sera ya maji inasema hivi, kila mtu anapaswa kuwa na bomba nyumbani kwake. Kama hana maji ya bomba, maji yaje mita 100 kutoka anapokaa. Yaani urefu wa kiwanja kimoja ndio ubebe ndoo ukachote. Vijiji vyenu vya hapa Mroho hali iko hivi. Ukienda Zerezeta maji yapo. Hata hapa tu Mroho. Hapa si ndio? Hapa ni Mroho. Ni watu wangapi na mabomba ya maji hapa? Na kuna mtu anaitwa waziri wa afya, waziri si wa maji, wanakula rushwa hujawahi kuona. Jana nilikuwa namsikia CAG wa zamani anasema kuna mawaziri wanamiliki utajiri haijawahi kuonekana. Ana magari VX sijui 10 za milioni mia ngapi, milioni 500, fedha za wananchi. Hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo nimetaka niyaseme haya muelewe kwamba matatizo ya nchi hii ni makubwa kuliko mnavyofikiri. Na ndio maana nimeanza kwa kushangaa, mtu anayejifanya naunga mkono CCM ni kichaa au ni mtu ana akili timamu? Hasa kwa mtu wa kawaida. Wale majizi unaelewa kwa sababu wako kwenye wizi. Lakini mtu wa kawaida umerogwa. Barabara hii hapa. Acha hiyo ambayo Aonga anasema ya kutoka hapa kwenda Kamsamba. Acha hiyo. Hii barabara inaitwa Tier 1. Sema Tier 1. Ni barabara namba 1 kwenye nchi hii ambayo inaunganisha nchi ya Zambia, kwa upande mwingine Malawi, kwa upande mwingine Kongo. Ni barabara ambayo kwenye uchumi wetu inaingiza matani ya mizigo kutoka Kongo kupitia kwenye bandari yetu watulipe fedha, na kutoka nje ya nchi kupeleka mizigo Kongo, ambao Wakongo wananunua, Wazambia wananunua, wa Malawi wananunua. Hapa mkikaa hapa mnaona vigari vinapita kwa maelfu, vimeandikwa IT, vinaenda Kongo, vinaenda Zambia, vinaenda wapi, si ndio? Mnaona maroli yanapita yanaenda huko. Tunaelewana? Si kama mnanielewa. Sisi kwa upendeleo maalum, kwa upendeleo, hii ni nchi ya Mwenyezi Mungu aliyoipenda akaipa vitu ambavyo hakuweka kwingine kokote duniani. Ametupa Tanzanite. Sisi ni nchi pekee duniani yenye Tanzanite. Dunia nzima hii na ukubwa wake wote, peke yetu ndio tuna Tanzanite. Peke yetu. Nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi. Tuna makaa ya mawe, tuna hadi hapa kwenu hapa, si mkoa wa Songwe huu? Kijiji gani hapo vinaitwa Magamba, sini? Kuna makaa ya mawe yanatoka hapa kwa mamilioni. Tuna gesi, na Mungu akatupa bandari, akatupa bahari, mlango wa bahari, alafu akatuwekea nchi nyingine 8. Nchi ngapi ambazo hazina mlango wa bahari? Akatuwekea Kongo, akatuwekea Zambia, akatuwekea Malawi, akatuwekea Rwanda, Burundi na Uganda. Sasa maana yake ni nini? Sisi Mungu ametupa maji, tunachotakiwa ni kujenga pale gati, halafu Wakongo, Mkongo hata akiiba, hata akiua mtu, akipata pesa yake ili anunue gari lazima ipite Tanzania. Yeye amefanya alichofanya huko, amepata pesa, anunua gari Japani, linapita hapa. Sisi kupita kwenye maji yetu tu, yaani maji Mungu ametupa bure, yaani kupita kwenye hayaishi leo wala kesho. Maji ya bahari yapo, anakulipa wewe fedha. Si kama mnanielewa? Sasa hiyo barabara inayopitisha hiyo mizigo, 75% ya mizigo inayopita kwenye nchi hii inapita kwenye barabara hii kwenda Kongo na Burundi. Bajeti yetu asilimia karibia 70 inategemea bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye akili, hii barabara ilipaswa iwe barabara bora kuliko zote. Na wazungu walilielewa hilo, wakawa wamekadiria kwamba kufika mwaka 75, kama tusingepata uhuru mwaka 61, makabrasha ya wazungu yanasema kufika mwaka 75, miaka karibia 50 na kitu iliyopita, walipaswa wao wamejenga hii barabara leni 4. Nikisema leni 4 mnanielewa? Ndio. Yaani hivi, barabara mbili Za kutembea kwenda huku na barabara mbili za kutembea kutoka kule kwenda hivi. Yaani hakuna hata namna gari zinaweza kugongana. Hii nchi asilimia karibia 20 ya ajali zinatokana na gari kugongana uso kwa uso, kwa sababu hivi sio vibarabara, ni takataka, ni vibarabara vifinyu. Sasa fikiria hivi, hii barabara ndiyo inayoingiza fedha ambazo hawa machizi wanaiba, wanatumia kulipa askari hawa wawalinde, watunyanyase. Ndio ni barabara hii, halafu hawezi kujenga. Mimi nimesafiri ukianzia kule tulipotokea, tunatoka Mbarali, Igawa, yani mpaka unaweza kulia. Sasa kama una mtu ambaye eti ni kiongozi, barabara inayompa pesa ili aibe hawezi kuijenga, huyo mtu ana akili timamu kweli? Mamangu askari, unaweza kuwa na ng'ombe ukamkamua bila kumlisha, atatoa maziwa? Atatoa damu. Uongo kweli? Unalisha ili ukamue, sawa sawa. Sasa hii barabara tunakuja tunazungumza kuhusu barabara, miaka nenda miaka rudi, alafu eti mna wabunge kwenye bajeti ya serikali wametenga trilioni 1 eti pesa kwa ajili ya usafiri wa viongozi, trilioni 1. Sasa sijui nyie nikisema trilioni hamtanielewa. Ngoja niwaeleweshe. Trilioni 1, trilioni 1. Trilioni 1 ni bilioni 1000. Yaani iko hivi, mshahara wa watumishi wote nchi hii, mshahara wa watumishi wote nchi hii kwa mwaka ni kama bilioni, kwa mwezi I mean, kwa mwezi ni kama bilioni 500. Sasa trilioni 1 ni bilioni 1000. Kwa hiyo hiyo trilioni 1 iliyotengwa kwa ajili ya safari za viongozi inaweza kulipa watumishi wa nchi hii miezi miwili. Si kama mnanielewa? Yaani askari wote, wanajeshi wote, walimu wote, si nini na nyingine waibe. Miezi mingapi? Imetengwa eti itatumika mwaka huu kwa safari za viongozi. Sasa tutaenda tu. Trilioni 1 ni bilioni 1000. Sawa sawa? Hiyo bilioni yenyewe, hiyo bilioni 1 sasa. Bilioni 1 ni milioni 1000. Yaani hiyo bilioni 1 ambayo 1000 zinakuwa trilioni, hiyo bilioni 1 yenyewe ni milioni 1000. Yaani uhesabu shilingi 100, 200 ziwe laki, laki moja, mbili, tatu, nne, tano ziwe milioni, milioni moja, mbili, tatu, nne, tano ziwe 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, elfu ndio bilioni 1. Sasa hii bilioni 1 ambayo ni milioni 1000 ziko 1000 kwenye trilioni 1. Yaani iko hivi, sisi wa Tanzania tuko milioni 65. Unaweza kumpa kila Mtanzania shilingi 14,000 akapata kila mtu bila kuacha. Ndio trilioni 1. Tunaelewana vizuri? Barabara ya lami, barabara ya kama hiyo niliyowaambia bora, ambayo ni leni 4 kwa kilomita moja ni bilioni 1. Kwa hiyo hiyo trilioni 1 ambayo imetengwa kwa ajili ya safari za viongozi mwaka huu inaweza kujenga barabara ya kiwango cha Marekani kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Tunduma. Inakwenda kutumika kwa ajili ya safari za nini? Alafu watu wanapata ajali pale Mlima Nyoka, watu wanapata ajali kwenye ule mlima niliyoshuka pale kwa sababu ya miundombinu mibovu. Alafu eti viongozi wa dini, eti kuna viongozi wa dini wanachukuliwa, si wanahongwa na nani, eti wanaenda kuombea ajali zisitokee. Yaani kama uchukue sumu urambe, alafu unaomba Mungu akusaidie usife. Kuna akili hapo? Tatizo la ajali pale Mlima Nyoka ni barabara finyu, malori yanapanda, mengine yanashuka. Tumetoka hapo mjini kilomita sijui 30 kuja hapa, masaa kufika hapa.
Nchi gani? Mtazalishaje kama hakuna efficiency? Tuna matatizo. Ukizungumza barabara sasa kama hiyo ya Kamsamba, ni matatizo. Sasa ndugu zangu, kwa ujumla, ili niendelee huko nakoenda, tatizo hatuna uongozi kwenye nchi. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji mambo mangapi? Inahitaji watu. Watu tunao milioni 65, watu wazuri ambao nyie ni wachapakazi. Tunahitaji ardhi. Ardhi tunayo. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Kwa kama tuna watu, tuna ardhi. Ardhi kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukizichanganya pamoja, ukiziingiza Tanzania, zenyewe zina kilomita za mraba 890,000. Kwa hiyo itaingia Tanzania na kubaki change. Tuna makaa ya mawe, tuna dhahabu, tuna mbuga za wanyama, tuna maji, tuna kila kitu. Sasa hivyo vitu tunavyo. Shida ya nchi hii ni siasa safi na uongozi bora, ndio unatusababisha sote tunalia. Ngoja niwape mifano. Mmezungumza hapa, lengo la serikali kwanza inatakiwa iwafanye nyie muwe matajiri, muishi vizuri, ili muwe na uwezo wa kulipa kodi. Ukiwa na fedha utafanya manunuzi. Kama unanunua sukari nusu kilo, utanunua kilo, serikali itapata kodi. Kwa hiyo serikali za nchi nyingine zinawafanya wananchi wake wawe na uchumi ili waweze kufanya purchase, wawe na purchasing power. Sema purchasing power, nguvu ya manunuzi. Ukinunua shati, ukiwa na mashati 10, maana serikali imechukua kwenye mashati 10 kodi. Usipokuwa na uchumi utakuwa na shati moja na yebo yebo moja, kwa hiyo hutalipa kodi za kutosha. Tunaelewana vizuri? Serikali yoyote duniani, asante, nimekuona mzee, pole. Serikali yoyote duniani lengo lake ni kuwafanya watu wake waimarike kiuchumi. Tunaelewana vizuri? Sasa serikali yenu, serikali hii ya CCM ya huyu mama ambaye hakuchaguliwa, uongo kweli? Nani aliyemchagua Samia? Nani aliyemchagua? Na sio Heche anasema, African Union wamesema, SADC wamesema, Thabo Mbeki Foundation wamesema kwamba hakukuwa na uchaguzi. EU, Umoja wa Ulaya wamesema. Kwa hiyo sasa hebu fikiria, mkulima unalima mwenyewe mwenyewe, unakodi kama ni shamba unakodi mwenyewe kwa fedha zako. Nasema uongo mzee? Unakodi trekta, unanunua mbolea, serikali haikupi. Unanunua mbegu, serikali haikupi. Unapalilia mwenyewe, unavuna. Ukivuna tu, hawa hapa wanataka ushuru. Ushuru wanyo. Umechangia nini hapa? Umechangia nini hapa? Alafu hebu angalia. Angalia. Angalia hapo. Iko hivi, nchi nyingine, nchi hazichaji kodi kwenye mtaji. Kwa sababu unapokodi shamba, si umewekeza mtaji? Unanunua mbolea, si unawekeza mtaji? Unanunua mbegu, mtaji. Gharama za kupalilia, mtaji. Gharama za trekta, mtaji. Kwa hiyo walipaswa kwanza, ukivuna mahindi unasema mimi nilitumia milioni 5 kulima na kupanda. Kwa hiyo unauza, unatoa milioni 5 yako kwanza, inakaa pembeni. Alafu ile faida ndio sasa waombe kodi kutoka kwenye faida. Huwezi kuomba kodi kwenye mtaji. Si kama mnanielewa? Sasa mlikuwa mnalalamika hapa eti mna ushuru. Wanachukua ushuru. Hamjui yanayokuja. Hamjui yanayokuja. Hii hapa ni sheria ya fedha mpya ya mwaka 2026. Mimi na Haonga tulikuwa bungeni. Sasa iko hivi. Na hili naomba tena mnielewe hapa. Wabunge Ukiona wabunge wanaongea pale, nge, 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 si mimi sina barabara, si nini, sina maji, zile ni kelele tu. Ni kelele tu. Baadaye kuna kitu kinaitwa sheria ya fedha. Sheria ya fedha. Na kuna kitu kinaitwa appropriation bill, sheria ya matumizi. Tunaelewana? Sheria ya matumizi ndio inaweka kwamba inaweka kitu kinaitwa vote. Sema vote. Yaani kifungu cha fedha. Serikali haiwezi kutoa fedha bila kifungu. Kwamba inasema barabara ya Kamsamba mpaka wapi kule? Mpaka Mroo tumeitengea labda bilioni 20. Alafu wanaiweka kwenye vote, wanaiweka kwenye sheria ya matumizi. Alafu inatungwa sheria ya fedha ambayo inaidhinisha sasa fedha hizo ziende. Sasa unaweza ukapiga kelele na waziri akasimama akakujibu, tutaitengeneza. Hayo ni maneno matupu. Kwenye appropriation bill ipo. Sasa hapa ndio tulikuwa tukifika bungeni utasikia tu sasa wale magwiji ndio tunasimama. Wapiga kelele wote anataka kujificha chini ya dawati hivi. Kwa sababu hapa ni kizungu tupu. Na ni mambo ya sheria. Hapo utamsikia Lissu, utamsikia Mnyika, utamsikia Haonga, utamsikia Heche. Hao wenzenu na mimi hawa chini ya uvungu wa meza. Sasa sheria ya fedha mwaka huu kifungu 106 wanapendekeza hivi. Kifungu cha 106 kinapendekezwa kuongezwa, hapo ni kwa Kiswahili na watafsiria. Kinapendekeza kuongezwa kwa kuweka masharti ya kutoza kodi kwa kiwango cha 1% kwenye mauzo ya mazao ya chakula wakati uuzaji au usafirishaji wa mazao hayo. Aidha, utozaji huu hautahusisha mazao ya ufuta na miwa, tumbaku na korosho. Sasa mazao yote ya mahindi mtakayolima, sijui nini mtakacholima, pamoja na halmashauri, ule ushuru mnaolalamikia ni wa halmashauri. Sasa inakuja kodi, hii ni kodi ya TRA. Kwa hiyo kutakuwa na mobile TRA, sema mobile TRA. TRA inayotembea. Ukiuza tu wana wewe pale wanataka 1%. Na 1% ni shilingi ngapi? Ukiuza 10,000, 1% 10,000 ni ngapi bwana Hongo? 1,000. Sijui 1,000 au sijui 100. 10% ya laki, 10% ya milioni, 1% ya laki, 1% ya milioni. Ukiuza milioni 10 wanachukua 1%. Sasa hebu fikiria, hii serikali inataka wewe uendelee? Haya. Kuna vifungu vingi, yani vingi. Ukiuza mbao, ukiuza miti wameweka 2%. Ukiuza ng'ombe wameweka asilimia za kukata TRA. Kuacha zile mnazolipa mnadani. Mlikuwa mnazungumza hapa LATRA. Mnazungumza LATRA. Na nyie bodaboda ndio wanawatumia. Sehemu ya 15 ya mswada huu inapendekeza kufanya marekebisho katika: kwanza, inapendekeza kurekebisha kwa kuongeza kiwango cha ada ya usajili wa pikipiki kutoka shilingi 95,000 mpaka shilingi 150,000. Mnanielewa vizuri? Huyu mama amefanya makosa na maovu mengi, ameumiza watu. Sasa wazungu wamemkatia mirija. Sasa anarudi kuwakandamizeni nyie, kuwanyonya nyie. Sheria ya fedha ni sheria mbaya na wataipitisha kwa sababu tutasikia wanaojua, anayesema ndio anasema ndio. Maana kuna mtu eti ni mbunge hapo nilipotoka anapendekeza bodaboda, ukiendesha bodaboda mpaka jioni. Mmemsikia? Amesema upeleke shilingi ngapi?
1,000.
Hajali kwamba kuna bodaboda anaendesha bodaboda inamharibikia, anarudi nyumbani kwake mikono mitupu na watoto wake hawajui chakula. Sasa ndugu zangu, matatizo ni mengi, na matatizo hayo chimbuko lake ni uongozi. Uongozi ambao unalindwa na katiba hii mbovu. Tunahitaji wote tuunganishe nguvu. Tunaelewana vizuri? Tuunganishe nini? Tukitaja tatizo moja moja tutakesha, kwa sababu matatizo yaliyoko hapa ndio yaliyoko Tunduru, Ndio yaliyoko Mbeya, ndio yaliyoko Tarime, ndio yaliyoko Musoma. Ni wizi juu ya wizi, rasilimali za nchi yetu zinaondoka. Sasa tunapaswa kung'oa mfumo huu. Wazungu wanasema if you make a wrong diagnosis, ukipata vipimo hovyo, unaumwa kansa, ukapima hospitali wakasema unaumwa malaria, wakaanza kukutibu malaria wakati unaumwa kansa, hautapona. Wanatibu tatizo tofauti na lile unaloumwa. Kwa hiyo ili mtu apone, mpime vipimo sahihi, mpe dawa sahihi. Vipimo sahihi vya nchi hii ambavyo vimepimwa na vimethibitika ni kung'oa CCM madarakani, tuanze upya. Tunaelewana vizuri? Ndio tutakuwa tumetibu hii kansa. Sasa tunaanza na katiba mpya. Tunaanza na nini? Katiba mpya. Katiba ndio chimbuko. Ningekuwa na muda ningesema mambo mengi mngeshangaa, lakini mnanisikiliza kila siku, kila sehemu, naona mna simu. Tatizo ni hili, tuunganishe nguvu, tudai katiba. Tunaelewana vizuri? Na katiba mpya ni sasa. Tunazunguka nchi nzima, tunakutana na wananchi kila kona, tutarudi kwenye vikao vya chama, tutazunguka kila wilaya. Wasipotusikiliza kwa mambo mangapi? Moja, free Tundu Lissu. La pili, katiba mpya. Wasipotusikiliza tutaitisha maandamano nchi nzima. Muelewe, tutakuwa tuko Mbozi, tutakuwa tuko Tarime, tutakuwa tuko kila sehemu. Tukomeshe ujinga wa muda mrefu kwenye nchi. Watu wameuawa. Huyu mama aliyesema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, mwisho watu wakapigwa risasi, maelfu ya watu, vijana wetu waliokuwa wanadai katiba. Kudai katiba sio kosa la kuuawa, kudai mabadiliko ya uchaguzi sio kosa la kuuawa. Wameua watu, na hili jambo halitafunika, haiishi mpaka iishi. Watawajibika, nawaambia watawajibika. Kuna watu waliua watu wakati wa vita ya Adolf Hitler, wanawajibika leo. Haiishi mpaka iishi. Na leo dunia imesogea sana, kuna satellite angani inatuona mpaka sisi. Kwa hiyo hutafanya jambo lolote la kificho. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ndugu zangu wa Mlowo, ninawashukuru, asanteni. Tujiunge, tuunganishe nguvu, tudai katiba mpya, tudai katiba mpya, tudai Tundu Lissu. Simu zenu mnazotumia kuandika si mapenzi, si kufuatilia nyimbo za wakata viuno ambao hawaimbi kuhusu ukombozi. Wakati Mandela amekamatwa, wasanii wa Afrika Kusini wakina Lucky Dube walikuwa wanaimba kuhusu mateso ya Afrika Kusini. Wasanii wanaoimba mapenzi wakati nyie mnateseka, mnadhulumiwa kodi, mnafuatilia nyimbo zao. Fuatilieni siasa, ndio itawakomboa. Posti kuhusu Tundu Lissu, posti kuhusu katiba mpya. Ukienda kanisani, zungumza kuhusu haki, zungumza kuhusu Tundu Lissu, zungumza kuhusu maisha yako. Unastahili kuishi pazuri kama mtoto wa Heche anapolala, kwa sababu nchi ni yetu sote. Hakuna mtu amezaliwa hapa na mama wa dhahabu, wote tumezaliwa na wanawake na uchungu ule ule, na uchungu ule ule. No one is special in this country. Sote tunastahili. Nani alialikwa hapa na katiba na barua kuja hapa? Tumezaliwa hapa. Na yale maneno viongozi wa dini wanawaambia, oh, raha tutaenda kuila mbinguni. Hakuna raha, tunaanzia hapa hapa chini. Mbinguni tunaenda kumalizia raha. Uongo kweli? Hapa Mungu angetaka tukale raha mbinguni, asingetuwekea dhahabu ili tutajirike, asingetuwekea gesi, asingetuwekea makaa ya mawe. Mungu alitaka na wewe uendeshe gari kama ya kwangu. Inawezekana. Singapore kila mtu ana gari, kila mtu ana nyumba nzuri. Inawezekana. China kila mtu anakaa pazuri, ana gari, China wanatuzidi nini? Tulikuwa nao. Korea, tatizo ni uongozi. Unastahili kulala pazuri, unastahili kutibiwa kama napotibiwa. Hebu fikiria, wewe mtoto wako anasoma shule hizi za kidumu na mfagio, mama yake Juma anapika wali, eti ndio elimu hii. Alafu mtoto wa Heche anafundishwa international school, alafu anawekwa kwenye darasa, wanashindanishwa, wako wako atamweza wa kwangu. Mwisho mtoto wako ataonekana ni mjinga. Lakini sio kweli.
Mtoto wangu ameenda shuleni, amekula mayai, ameshiba. Wa kwako anakaa darasani anawaza nyumbani hakuna hata uji. Leo tena nitashinda njaa. Hawezi kufanya concentration ya darasa. Tunahitaji tuondoe hayo matabaka. Mtoto wako ashindane na wa kwangu kwa content of the brain. Sema content of the brain. Sio kwa sababu wa kwako amepata huduma mbaya, wa kwangu amepata nzuri. Tunaelewana vizuri? Mnanielewa? Kwa hiyo ajenda zetu ni mbili: katiba mpya na free Tundu Lissu. Wangapi wanaunga mkono? Waandishi wa habari panda hapo. People! Nikisema people, sema free Tundu Lissu. Mro people! People! Asante sana. Na mwisho, tunahitaji kuendelea kufanya hii kazi. Na ukombozi huu mtauleta nyie. Mro, sogea sogea twende. Acha. Twende kazi. Njoo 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 njoo, tunawahi. Thank you. Oh. Twende kazi. Asante.